Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco, mechi ambayo Taifa Stars wamepoteza. Ile nafasi ya play-off bado inawezekana kumaliza nafasi ya pili na kukusanya alama nzuri. Tumefanya kile tunachoweza kufanya hasa kiulinzi, lakini tumekabiliana timu yenye wachezaji ambao daraja lao lipo juu yetu. Physical Morocco wapo vizuri sana, wameshinda second balls nyingi, kitu ambacho muhimu kwenye soka. Hata hivyo, walifanya kila wawezalo Morocco kufanya uwanja kuwa mkubwa sana, wakiwa na umiliki wa mpira kwa kuwatumia zaidi fullbacks wao. Maana yake tunalazimika kuzuia eneo kubwa na kuhatarisha compactness yetu. Mipira iliyokufa kwa vimo vyao vile ilikuwa ni suala la muda tu, kutegemea na mpigaji kona au faulo ataweka mpira sehemu sahihi. Ukiacha kuanzia dakika kama ya 75 ambapo kiasi fulani tulikuwa na mpira muda mrefu sana, walitulazimisha tupige mipira mirefu kwa washambuliaji wetu, kitu ambacho kigumu kwa maana wale mabeki wao wawili wakati dhidi ya Musuva kwa kimo na nguvu ni mission impossible. Unaona body language ya wachezaji wanajitahidi kushindana, lakini kuna muda unakubali kwamba mpinzani wako yupo vizuri zaidi. Yaani kiufupi kwamba dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika, Morocco walikuwa vizuri, waliwazidi Taifa Stars, kikosi chao kimekamilika na kimesheheni kweli kweli, lakini Taifa Stars wamejitahidi, wamepambana kwa kadri ya uwezo wao, lakini ndio hivyo, matokeo yamekuwa hivyo. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya Taifa Stars dhidi ya Morocco? Unadhani Taifa Stars inabidi waboreshe wapi ili waendelee kuwa bora zaidi? Tutumie maoni yako hapo, tunaonyesha komenti yako na sisi tutaipitia na tutakujibu.